Chama cha UPDP kimemuomba Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuongeza kasi ya mapambano dhidi ya uingizaji wa dawa za kulevya nchini, wauzaji pamoja na watumiaji ili kunusuru vijana kutokana na athari za dawa hizo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa UPDP Taifa Bwana Fahmi Dovutwa amesema vita dhidi ya dawa za kulevya vinatakiwa kuwa vya kudumu, ambapo pia amependekeza viongozi wa vyama vya siasa washirikishwe katika mapambano hayo. Amesema licha ya mapambano hayo kupata upinzani kutoka kwa baadhi ya wananchi, baadhi ya wabunge na viongozi wa vyama vya siasa, serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama lazima visimame imara katika kuwashughulikia waingizaji, wauzaji na watumiaji ili kuokoa vijana wanaoangamia.
Kama Watanzania tutazembea katika vita hivi, utakuwa ni msiba mkubwa kwa Watanzania wote, na inavyoonekana madhara ya madawa ya kulevya, watu wengi wa kizazi hiki hawajui malengo yake na sababu yake yalilengwa katika nini haswa.
Aidha, Bwana Dovutwa amesema biashara ya dawa haramu za kulevya inaongozwa na watu wenye fedha, hivyo viongozi wanaongoza vita hiyo wanatakiwa kuwa makini, lakini pia kuhakikisha wanakamatwa wanaofikishwa mahakamani, huku ukiwepo ushahidi wa kutosha wa kuwatia hatiani.
Kuwashauri viongozi wa serikali hususan Rais John Pombe Magufuli afanye utaratibu wa kukutana na viongozi wa vyama vya siasa, tumueleze sisi katika ilani zetu pia tumetajwa kupambana na madawa ya kulevya.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.